Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anemiliki bomba ikikatika mimaji yanaomba. Na kijiji ni furu vibweka, huku paka naye anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata. Huku kwenye kijiji chetu kuku naye kaza. Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwene nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza sana. Omba mdomo koma tena koma kuendelea, panapoelekea utaniponza nitapotea, maana mizukule na samani kijijini kuliko noa. Katika kijiji chetu vingine bora kuvisikia, huku tunakunywa damu kama mnavyokunywa bia. Karibu kijijini, karibu huje kujionea. Mikono inaosha vyombo, kiwiliwili kinatembea. Halafu cha kushangaza kichwa kipo maskani, vijiweni kinapiga umbea. We kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza. Asubuhi mtu anazikwa, mchana anapakia tofari, usiku kwa mama ntilie marehemu anaagiza ugali.
Siniaje, mi naitwa Mr. Mapromo, niko na yule ni MC tuseme, Kiduchu MC anafanya vizuri sana sasa hivi, na unasubiri nini ndo track ambayo kwa sasa hivi na hit, ukipita kila sehemu TikTok, Instagram, YouTube kwa inafanya vizuri sana, lakini huwezi kuamini ni miezi miwili iliyopita ndo ngoma ameitoa, lakini kwa sasa hivi ndo kama imekuwa ya moto kabisa. Unajisikiaje ndugu yangu kuona ngoma yako kwa sasa hivi challenges zimekuwa nyingi na mastando wanafanya?
Bwana, mimi najisikia furaha sana kutokana kwamba sio kitu ambacho niliamini kwamba kitakuwa hivyo. Umeona, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa hivyo. Kwa mimi nijisikie furaha moyoni na kuona kwamba Watanzania wengi wamenipokea na baadhi ya mastaa wakubwa wamelipokea japo kwa ukubwa ambao wanao wao wamelipokea kwa ukubwa huo. Kwa hiyo mimi nazidi kusema tu, yani nazidi tu kuweka furaha ndani ya moyo kabisa.
Kabisa. Ni turudi nyuma kidogo, umekuwa umetoa hit song pia huko nyuma. Ulikuwa kama na hit song mbili tatu hivi ambazo zilifanya vizuri zaidi. Nataka uniambie kwa sasa hivi maisha yako, brandi na vitu kama hivi imebadilika kwa kiwango gani?
Kiwango kimebadilika kikubwa kwa sababu kwamba mimi kama hiti sio hiti ya kwanza wala sio hiti ya pili wala sio hiti ya tatu. Umeona, kwa hiyo maisha ya hiti mimi nayajua yapo vipi. Umeona, uzuri maisha ya hiti nayajua yapo vipi. Ya na maisha ya mtaani najua yapo vipi, na maisha ya kuishi na brandi umeona najua yapo vipi. Umeona. Huwa bado sijama Kibaha, umeona bado nipo Kibaha. Ila tokea hii ngoma nasubiri nini iwe hiti zaidi, unakuta enda Kibaha na kasi na anaenda Dar. Yaani kwamba mwezi mzima unaweza kukuta Kibaha kasi siku tatu tu. Ila nikawa nipo Dar asilimia nyingi kwa ajili ya kutembea kwa baadhi ya hapa na pale, kwa ndugu zangu hapa na pale ambao walionizidi uwezo, walionizidi kipato, walionizidi elimu, yani kuna maisha ambayo tumezidiana. Na pia kuna wengine mimi pia nimewazidi hivyo vitu, lakini bado nafanyaje? Nazidi kwenda kwao kutokana na kujifunza kitu na kupeana hatua ya hapa na pale.
Na ni mialiko hiyo special bana, njoo Kiduchu MC.
Ya, na sio kila mwaliko utaenda, kila mwaliko sio kila mwaliko utaenda. Kuna watu ambao walikusupport kipindi julikani. Mfano wewe Bina, nadhani kuna nyimbo yani ilitokaga nadhani si chini ya miaka mingapi? Miwili, mitatu tuseme, kwa sababu mimi Gono ndio ilinitambulisha. Umeona? Ila kuna nyimbo kabla ya Gono, umeona? Ile ambayo inaitwa Kibenteni.
Kibente
Kibenteni ilikuwa kali sana, ndio ambayo interview ya kwanza mimi mwenyewe kujiona tu kwenye, yani kujiona kwanza kama hivi tunaita nashikiwa maiki na mimi nahojiwa, ilikuwa ni mara ya kwanza. Si ndio?
kabisa, na nilifanya hiyo
Na ulifanya wewe BinaTv kwa mara ya kwanza, nakumbuka ilikuwa ni 2000 na ngapi na 21. Ilikuwa 2021, ilikuwa ni Kibenteni, umeona. Nakumbuka hilo ndio ilikopo, yani ngoma yangu ilikopo hiti ya kwanza kwa mtaani mtaani, na mpaka Bina ukaisikia, ukaja ukanioji, na pia tulifanya hivyo. Kwa hiyo hata leo ukiambia bwana Kido njoo sehemu fulani kwa kitu fulani, mimi nitakuja kutokana kwamba kuna heshima ya Bina na kuna heshima ya Kiduchu na Bina.
kabisa kabisa.
Ipo hivyo.
Hongera, challenges zimekuwa kubwa kwenye unasubiri nini? Challenge ipi ambayo wewe ilikufanyia surprise ukasema na wewe kafanye?
Mimi challenge ambayo ilifanya kwamba yani nijisikie kwamba kweli hii imeenda. Ya kwanza ni ule ya shule.
Yes, right.
Ya yule dansa wa Zuchu.
Dance wa Zuchu.
Ila pia Nipi alifanya vizuri zaidi, japokuwa brand yake ilikuwa ni nini?
Ndo.
Ni ndogo, lakini Nipi alifanya vizuri zaidi, na Nipi ndo alotunga zile Zile tomsi zile za kucheza cheza zile, walobaki hao watakaja kufanya, ila kuna mtu alifanya kwa vibe zaidi kama shule alifanya kwa vibe zaidi, yani ni vibe zaidi.
Na amekuwa mtu wa namna hiyo.
Amekuwa yani ni mtu wa namna hiyo kweli. Ila ile kafanya kwa vibe zaidi. Kafanya mara ya kwanza, siku ya kwanza kagonga viwazi kama 400,000 kwa siku moja. Akupoa. Kama siku ya kwanza ya pili watu kaposta nyingine yupo na wenzie sasa hapo tagi zima ni kundi zima. Kwa hiyo pia mimi kazi kufanyaje? Kuna jengea moyo. Ikaenda nikamwona anko wangu Shubamiti akafanya. Nikaona yes, kwa jambo linazidi kukua. Mara namuona Paula kafanya. Nikaona yes, mara Ludiva kafanya. Mara Kajala kafanya, nikaona basi jambo nafanyaje?
Tunaondoka.
Linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ni hivyo tu, kuomba tu Mungu nizidi kufika hatua fulani. Na kama kuna mtu anaona bwana, mimi nikiwa kama msanii, si ndio? Naweza nikatia voko kwenye ligoma likaenda kwa hatua moja au mbili, au naweza nikatia support kwenye hatua moja au mbili. Nafasi bado zipo wazi pia.
Kabisa. Unawishi kufanya collab kama ambavyo Rayvanny alikuwa anawapush wasanii wengine, alifanya pia kwa Misso Misondo na jambo likawa kubwa, na Misso mpaka sasa hivi ni brand kubwa. Ni kitu kama hicho nakiwishi pia kwako kitokee.
Kabisa, kabisa. Tena yani itakuwa ni moja ya furaha, yani moja ya furaha kwa sababu na imani kwamba itapotokea njia kama hiyo, basi ina maana kwamba nitaaminishwa zaidi sasa. Ujue mastaa wakubwa hawezi kukuamini kabla hujaaminishwa na mtu, si ndio? Kama mimi mwenyewe najua kwamba kweli nina uwezo wa kufanya kitu fulani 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 fulani, si ndio? Lakini uwezi eti star ukamfuata bwana, mimi ndo niloimba ile ngoma fulani, naomba nisupport hivi, mpaka aaminishwe na mtu kama bwana, umeona sisi kwa mfano kama mimi hapa saizi atokee msanii ambaye asingeli mimi namwamini kwamba huyu dogo anabaruza kweli, ningefanya naye ngoma, basi kuna baadhi ya watu watalipokea ile kidogo kafanya ngoma na mtu fulani, basi kidogo ana uwezo.
Ana uwezo.
Mfano labda itokee leo ukasikia labda mimi nifanya ngoma na Dulla Makabila, si ndio? Utasema Kiduchu na Dulla Makabila, ina maana utafanyaje?
Itafungua njia.
Utasema bwana, kumbe sasa hivi ashakuwa nini sasa? Ashakuwa ni brand, ashakuwa ni star kukaa sehemu hii sasa. Tofauti na hapa leo nilipokuwa.
Kabisa. Kwa wishi zako wasanii wajitokeze.
Kabisa.
Au sio?
Ya, nafasi ipo wazi kabisa.
Kabisa kabisa. Na Kiduchu tumekuwa tukifanya interview mara nyingi na ni mtu ninayekufahamu vizuri. Nataka uniambie kwa sasa hivi uko chini ya management au bado unafanya mziki kama uliokuwa unafanya mwanzoni, kwamba support za wana na vitu kama hivyo?
Mimi bwana management tokea tulivyofanya interview na wewe bwana Bina nilikuwa nayo. Umeona? Lakini management yangu mimi haina maandishi. Mzee, ina maana ni management lakini ambayo haina maandishi.
Support.
Ujue mtu ambaye atakuwekea maandishi ina maana yupo tayari kukufunga. Huyo ni adui, kumbuka kwanza. Huo ni uhalisia kabisa. Mtu ambaye anakuwekea maandishi ina maana huyo ni adui. Mtu ambaye anakuwekea maandishi. Sababu leo hii Bina mimi nakuwekea maandishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbuka katika maandishi unakuwekea ukikiuka tu kitu kimoja ni tayari kifungo na kufanyaje kinakuhusu, si ndio?
Na kuhusu.
Lakini kuna mtu akamwambia bwana kitu hiki na hiki na hiki na hiki usifanye, hiki na hiki na hiki usifanye, si ndio? Mimi mbele yangu nitatoa madi ufike sehemu fulani, lakini hiki na hiki usifanye. Basi ndo tupo hivyo, ndo naishi naye hivyo, na sio mtu mwingine ambao mimi ni kaka yangu. Maana kwamba yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo.
Kabisa.
Umeona, yeye ni kaka yangu ambaye ndo alisema bwana ngoja nikupushi kwa hatua fulani. Na pia kama kuna mtu anasema bwana kama Gomaso kamtoa hapa na mwenzake meneja rais wamemtoa hapa Kido mpaka alipofikia, basi ngoja na mimi sasa niongeze nguvu atoke pale kufika hatua fulani. Pia nafasi hiyo ipo.
Kabisa.
Yeah.
Na tumekuwa tukiona wasanii wanafika sehemu fulani kwenye lebo afu anataka kujitoa. Mfano ni Mbosso juzi, Diamond mwenyewe kadhibitisha kwamba kwa sasa hivi hayupo. Kwanza kwa uelewa wako na namna unavyojua muziki, Mbosso alivyotoka kuna namna atapiga hatua zaidi au bora angebaki WCB? Wewe unakuwa mtazamo wako
Hilo siwezi kuliongelea kutokana kwamba kila mtu ana kichwa chake ambacho kinachomshauri, si ndio? Kila binadamu kaumbiwa kufikiri. Ina maana kama yeye alikaa chini akafikiria akajua nyenzo yangu ni ipi, nitapotoka hapa pigo langu ni lipi, si ndio? Ina maana tayari ashajua kwamba adui wangu mimi nitamuua hivi, nitamuua hivi, nitamuua hivi nikitoka hapa. Ila nitapobaki hapa nitaambiwa shika bunduki hizi hapa, eka risasi kama labda eka risasi 6 kila bunduki hapo zipo mbili. Ina maana kwamba kama risasi zipo kila bunduki risasi ni 6, ina maana watu wa kuua ni 12, si ndio? Ila kama atapoamua yeye kama yeye bwana sasa hivi natoka naenda sasa kuingia kwenye ngome mtu fulani inabidi niue. Kwa hiyo ndo atajipanga kwamba bwana aende kwa risasi ngapi zikiwa zipo begani, kaziweka kwenye mkoba. Ina maana kwamba yeye ndo anajua sasa kwamba bwana hapa napokwenda nakuvamia hivi na napiga hivi, si ndio? Kulikoni alivyokuwa anapangiwa kwamba naenda hivi kapiga hivi.
kabisa
Ila sasa hivi yeye ndo anajua kwamba naenda hivi na napiga hivi. Kwa hiyo huwezi kujua kichwa chake kipo sahihi kwa alichoona ataenda kupiga au kitafeli kwa alichoona ataenda kupiga. Pia yote ni mipango ya Mungu.
au sio? Jambo kubwa sana mimi nikushukuru kwanza kwa sababu hakuna kitu kizuri kile ambacho mtu unaona kijana ambaye uliona talenti yake akiwa mdogo sasa hivi anakuwa. Kwangu mimi ni faraja na naona kwa ukubwa zaidi na naona mafanikio yanakuja kwa upande wako. Tuzungumzie mahusiano. Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano au bado?
Na hilo ni swala ambalo watu wengi wanauliza, ila kiuhalisia mimi kwa sasa bado nipo vile vile tutokea 2022 mpaka leo. Mimi niko vile vile tu.
Hujaingia kwenye
Kikubwa tunasema tu kwamba nyama zipo, basi nikihitaji kununua nitanunua nitakula.
kwamba nyama
Nyama zipo, nikihitaji kula nitanunua nitakula. D2 inahitajika.
au sio, tutaelewa.
Ndio utaelewa.
Mimi nikushukuru sana Kiduchu MC, ila mimi na wewe waga tuachanagi bila kupeana vitu, sio unajua. Kwanza tupitishe kwenye si tuanze Kibenteni kwa sababu ilikuwa jambo kubwa sana, huenda ikawa hii ndio ya kuipeleka mjini, ya kuirudisha tu tuna.
Inawezekana tu. Ya sema kweli.
Yes, tupe Kibenteni kidogo.
Mimi navimba kibenten. Leo natanua kibenten hapa na mwanza jirani shuga mami sisem juzi kanionga nguo akijua nitamwambia nini, naona kama utani eti dada mwazani naye ananipenda mi nawanza kibenten nalipiti leo na mwanza jirani shuga mami sisem juzi kanionga gari kasema atanipenda mi. Nyimbo kidogo shatoka kichwani, haki ya Mungu ni ngoma moja ya kitambo sana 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 sana,
Ehe, tupe ambazo unaona kabisa kwamba yes.
zipo kwenye kichwa ya. Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anemiliki bomba ikikatika mimaji yanaomba. Na kijiji ni furu vibweka, huku paka naye anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata. Huku kwenye kijiji chetu kuku naye kaza. Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwene nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza sana. Omba mdomo koma tena koma kuendelea, panapoelekea utaniponza nitapotea, maana mizukule na samani kijijini kuliko noa. Katika kijiji chetu vingine bora kuvisikia, huku tunakunywa damu kama mnavyokunywa bia. Karibu kijijini, karibu huje kujionea. Mikono inaosha vyombo, kiwiliwili kinatembea. Halafu cha kushangaza kichwa kipo maskani, vijiweni kinapiga umbea. We kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza. Asubuhi mtu anazikwa, mchana anapakia tofari, usiku kwa mama ntilie marehemu anaagiza ugali. Kwanza bora kijiji chenu, kijiji chetu hakieleweki, kijiji hakielezeki, mtoto hajawahi kuzikwa, kwetu akifa anapikwa. Kwenye hichi kijiji chetu ujauzito hadi baba nashika. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza, wanacheza kama lango hivi, mwendo wa izidingo nanionesha mchezo hivi, uoneshi maringo nioneshe msondo huo, niteteme kama maele, mwanangu nateleza sambona hunaenda mbele, tucheze kama maiko mixa kibaikoko, unainama unainuka sambwandaka shaboko na unacheza mziki wewe, mziki huo wanaruka mziki mama mziki huo, mizuka imenipanda mwenzenu naingia kati leo najimwamwa hata kama si mwagike, sitaki ushoga ngomani, mzuka ushaka kichwani, nafunika nafunua, jiuliziana nijua nani kwanza hapa ugenini, sina mkwe sina mzazi, niache ni mwage lasi nioneshe mambo waziwazi, hata kama ukirekodi so mimi ni picha, hata kama ukiposti mwenye ndo tajuta, hata kama ukirekodi so mimi ni picha, hata kama ukiposti mwenye ndo tajuta. Nakuuliza unanitaka, unanipenda we dada, unanitaka mimi, unanipenda? Kwanza songei na wewe, pumbavu zako tena koma, punguza kimbelembele, mishavu kama mbabanya. Wewe Selemani Sele au Zuwena mwenye lana, mbona unaongea sana kama danga lilokosa bwana? Yani unabwata bwata mpaka unanivunjia heshima. Nikuulize, unanitaka, unanipenda? Eti unanitaka? Hoya alishikilia uno kama uwezi tuliza.
Yanaitwa Kiduchu MC, kijana ambaye uwezo wa kuperform live pia sio shida zake. Tuzungumzie Singeli inakuwa, nikimaanisha kwamba Diamond pia juzi katoka, amekuwa akifanya Singeli, lakini pia juzi ana hit song ambayo mpaka sasa hivi iko trending namba 1. Nitafanyaje kama sikosei, kitu kama hicho. Unazungumziaje ukiona wasanii wakubwa ambao wako mainstream wanafanya vizuri, anafanya Singeli na ndo muziki ambao unaofanya wewe?
Cha kwanza ni kusema kwamba tunazidi kusapotiana, si ndio? Kwa sababu hata mimi babangu mara kwanza naanza mziki wa Singeli alikuwa ni mtu mmoja ambaye alipiga vita mimi kuingia kwenye muziki. Maana ni uni, alikuwa anasema hivyo ni uni, kama unavyojua mimi mzee wangu ni swala tano.
Akiashumu ni
Wao alikuwa anajua kwamba huu ni nini? Ni uni. Lakini ikafikia hatua siku naambia bwana baba leo nimealikwa naenda kwenye show fulani hivi. Wanasema bwana nalipa laki usafiri kila kitu kwao.
Mzee akasema pia hao ni wapumbavu, hela zao hazina kazi. Kehe, yani kwa kupa hela yake hela zao hazina kazi. Lakini leo hii mimi nimekuwa ni mmoja ambaye na support sana kwenye familia yangu, na maana kwamba leo baba kiniambia bwana Kidu hapo ana shida kiasi kadhaa. Kweli nakuwa mara nyingi na mimi nakuwa, kwa sababu kuna hatua ambayo napiga sanaa. Maana shilingi 10,000, 5,000, 4,000 haziwezi kufanyaje, haziwezi kunishinda. Ina maana mzee anapolia shida, bwana hapa shida shilingi 10,000, 5,000. Basi mimi nimekuwa ni msaada wa kwanza leo kwa mzee wangu. Si ndio?
Kwa kupitia ule ule.
Kwa kupitia huo mziki ambao unaofanya leo. Ina maana kwamba Singeli imefika hatua mimi pia, si ndio, nasomesha mwanangu kupitia Singeli, nalipa kodi kupitia Singeli. Ina maana naona kwa mziki wa Singeli sasa unafanyaje, unakuwa. Na mimi nikiwa kama kijana ambayo nategemea mziki huu ndio nifikishe hatua kubwa na kubwa zaidi hapa ninapokuwa. Basi nguvu zangu kubwa nimewekeza kwenye mziki wa Singeli. Umeona? Na napoona kama hivyo Mondi kafanya, basi natamani hata siku kusikia naye Bana Boy naye kafanya Singeli.
Yes, kwamba itakuwa
Ina maana naona kwamba sasa kwa fanyaje imevuka. Kama Mondi leo kashawishika kafanya hichi kitu, basi na imani tu, kwa sababu Mondi ndio mtu wa kusema eti bwana, hata akisema bwana, hata akisema hata Chris Brown njoo hapa tufanye collab na tutafanya Singeli, basi Chris Brown atafanya na atacheza Singeli vile vile. Maana kama Mondi kafanya, basi tayari mziki wetu ushafanyaje, ushakuwa mkubwa, na uasilia kwamba Singeli ndo mziki ambao wa Kitanzania. Singeli huwezi kukuta popote pale. Hata usikie Singeli na labda Marekani huko sio wapi, utasema kwamba mziki huu umezalishwa wapi?
Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo ni icon yetu.
Ina maana ni icon yetu. Kwa hiyo kama tutaupa nguvu zaidi Singeli, umeona, basi na maana kwamba tutafika pakubwa na pakubwa zaidi. Na mimi pia ni ambaye naona kwamba nina uwezo mkubwa. Siwezi kujisifia sana, ila na uwezo mkubwa kwenye kuandika. Umeona, nina uwezo mkubwa wa kushawishi mtu mimi kamwandikia kitu akakipenda. Umeona. Leo hii nadhani kuna ngoma ushaisikia inaitwa Ndoa, imefika on trend pale ya Mwijaku na Bwana Stani.
Ile Mwijaku umeandika wewe?
Ule ni uandishi wangu.
Acha masiara.
Ya, mimi nilikataa hiko kitu kutangazaga na kusema, ila wenyewe wameniruhusu kwamba bwana, wewe kama umepata nafasi hiyo fanyaje?
Zungumza.
Zungumza tu, kwa sababu kwamba hiyo ni hatua moja ambayo wewe kutuandikia sisi yae.
Ngoma kali sana pia.
Ngoma imefika on trend ile pale.
Ilikuwaje station, yani kipindi mnaifanya studio?
Ni uandishi. Amna mtu alinipigia simu kama Stani ndo mwanangu sana. Uko wapi? Nipo sehemu fulani. Basi ingia da. Kweli nikaingia, umeona. Tukakaa studio, tuandike ngoma. Kwa akili yangu nachora ngoma 4 kwa siku ile. Siku moja tu nimemchorea ngoma 4. Katika ngoma 4 ambazo andikia, wamependa ngoma 3. Ya kwanza ni Umaku. Umeona, ambao kama uliona kwenye page ya Stani kama alimwimbia Kajala fulani hivi. Ile Umaku nimeandika mimi. Ya pili Mama ambao aliperform Dodoma tarehe 18.
Na pia
Niliandika mimi. Ya tatu Ndoa pia nimeandika mimi. Kwa hiyo ya 4 bado afanyaje? Haijatoka. Ina maana kwamba kama zote zilirekodiwa.
na zote zilirekodiwa.
Umeona. Pia ni hatua moja kubwa ambayo mimi nafanya jazidi kuiona kama leo ameniamini wale kufanya kitu hicho, basi tafika siku ataamini pia wengine kufanya kitu kingine kikubwa zaidi.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bwana, mimi nasema asante, na pia siwezi kuacha hivi hivi kama unavyojua. Kibaha huwa tunapigaga sabufa window, na kama interview akiona tamu waanze mwanzo. Bwana, mimi nasemaje? Kabla sijapata nilipigana nikateseka. Mimi kabla sijapata nilizalaulika. Kabla sijapata kuna watu walinicheka mimi. Kabla sijapata we niliteseka. Nakumbuka kipindi kile kile kipindi sijapata, nilitafuta kama mbwa nkanusa nusa kama lipaka, nilishinda jararani kama kuku kupekua riziki. Kuna wale waliokunja ndugu wenye husda na chuki, tena ndugu hawa hawa ndugu kina Adamu na Hawa, ukipata wanakunja ukikosa wanafurahi hawa hila. Kabla sijapata nilipigana nikateseka mimi. Kabla sijapata we nilizalaulika, maana maisha ndo haya haya, maisha kuna mazuri mabaya. Tenda wema muda wote, siku watakusema vibaya. Binadamu we wajui, sura ya paka roho ya chui, wanakuchekea usoni, wana kinyongo rohoni, hawapendi upate, hawapendi ufanikiwe, wanachotaka ufilisike, uzalilike, wafurahie hila. Bina, twende kupambana mbele kweupe kuliko tulipotoka.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.